Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani. Asante kwa kusubscribe channel hii. Lakini asante kwa ambaye basi unaendelea kushare nasi maoni yako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tuendelea kuziweka hapa. Kama ndio kwa mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, basi gusa alama nyekundu ya subscribe ambayo itakupa nafasi ya kuwa mwanafamilia na uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tuendelea kuziweka hapa kupitia JAhctive TV. Lakini kubwa na la zaidi ambalo lazungumzwa hivi sasa ni kuhusiana na taarifa ya nyota wa klabu ya Simba Dejan Georgjevic, mzungu ambaye aliweza kutamba kweli kweli na kufukuta kunako usajili wake, lakini hata utambulisho wake katika klabu ya Simba ambao ulionekana kufana kweli kweli juu ya vile ambavyo aliweza kutambulishwa na afisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ally wakati akiweza kumtambulisha ile siku ya Simba Day ya tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka huu. Sasa Dejan Georgjevic alionekana basi kuwa na sintofahamu na mchezaji mwenzie nyota Nelson Okwa katika mchezo ambao ulimalizika pale visiwani Zanzibar, mchezo wa kirafiki kati ya Malindi Sports Club dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na hii basi ikazua taharuki kwamba kunani kwa nyota huyo ambaye alionekana basi kama ana sintofahamu ama kutokuelewana pamoja na mchezaji mwenzie. Sasa alionekana kama kutaka kurushiana ngumi, lakini akatokea kiongozi ndani ya benchi la ufundi la Simba akaweza kumtuliza na swala hilo likawa limeisha. Swala hilo liliendelea kuzungumzwa juu ya nyota huyu kwamba nini pengine ambacho kimejiri nyuma ya Dejan Georgjevic pamoja na Nelson Okwa, lakini majibu hayakupatikana. Ila baada ya hilo basi Dejan Georgjevic amejitokeza hii leo na kuweza basi kuandika kwamba ameamua kuvunja mkataba wake na klabu ya Simba kutokana basi na mambo kwenda ndivyo sivyo vile ambavyo walikuwa wameelewana katika mkataba ama kimkataba zaidi. Kwa hiyo Dejan Georgjevic katika taarifa yake ambayo amechapisha hii leo kwenye mtandao wake rasmi wa kijamii amesema kwamba mkataba wangu na Simba umevunjika kutokana basi na mwajiri wangu kuto kutekeleza yale ambayo tulikubaliana kimkataba. Sasa swali linabaki, je, masuala ya kimkataba na mwajiri ndiyo ambayo yameweza kuvunja mkataba wa Dejan Georgjevic ama ni kutokuelewana basi baina ya wachezaji wenzie? Lakini ikielezwa kabisa, taarifa za kutoka ndani ya klabu hiyo zinaeleza kwamba nyota huyo Mserbia hapewi ushirikiano na wachezaji wenzie tangu kuondoka kwa Mserbia kocha Zoran Maki, ambaye basi ndiye alipendekeza usajili wake, lakini baadhi ya wachezaji ama nyota wa klabu hiyo wakionekana basi kuto kumsapoti mchezaji huyo Dejan Georgjevic, na tayari ameanza safari kurejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kusafiri na kuweza kuondoka mara baada ya mkataba wake kuvunjika rasmi hii leo. Sasa baada ya hilo basi ni taarifa mbalimbali pia zimekuwa zikizungumzwa na wachambuzi wakizungumzia hili, ikiwemo pia Shaffih Dauda akiandika katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram akiandika kwamba mimi niliwaambia kuwa kuna vitu havipo sawa ndani ya klabu ya Simba na ni juzi tu nilitoka kuwaambia hapa hapa, mkaona na wakebehi, mkahisi siwatakii mema na kuamini nina ajenda binafsi. Digala sipo hapa kuonea mtu wala timu, sipo hapa kusema uongo, ila kwa nini huko tushapita. Kila nikitaka niwape dawa naona mnakimbia drip na kuamini Panado inatosha kupooza maumivu. Jana pia nimetoka kuwaambia mkisha enea darasani mwambieni Kiranja aje kuniita niwape darasa zuri sana Simba, ila mkakaidi. Kwa sasa nawapa muda mjitafakari, kisha Digala nitazungumza kuwaambia wapi mlikosea huko ndani. Kubalini drip la Digala liwaingie, ni dawa nzuri sana kuliko hizo Panado zenu mnazopeana kuwa nawachukia. Nawapenda sana na nataka niwaweke sawa. Nasubiri press release, nipo pale nimekaa. Mkienea darasani basi mtumeni Kiranja aje kuniita, this is Digala. Hivyo ndivyo ambavyo anaandika Shaffih Dauda mara baada basi ya taarifa ya Dejan Georgjevic akitamka basi kwamba mkataba wake na Simba umevunjika, na hii ni kutokana na mambo ambayo walikubaliana na klabu hiyo pamoja na mwajiri wake kutokwenda sawa ndani ya klabu hiyo. Lakini sakata la kwake kuweza kupigana na Nelson Okwa bado ndo linaendelea kutembea kwenye vichwa na akili za watu wakihisi kwamba hili ndio sakata ambalo limepelekea basi mkataba wake kuweza kuvunjika. Lakini Jemedari bin Kazumari ama Jemedari Said na anaandika kwamba Dejan amethibitisha kuachana na Simba, kwamba ataondoka kwenye klabu hiyo na amewaaga mashabiki. Anasema kuna mambo ya msingi yamekiukwa kwenye mkataba wake na Simba, na yeye anaamini kabisa kwamba bado kuna tatizo ndani ya klabu ya Simba, akihoji kulikoni unyamani. Wadau wa soka kweli kweli, kila mmoja akifunguka kwa maoni yake. Wapo ambao wanakubali Dejan aondoke Simba kwa wakati huu, lakini wapo ambao wanahoji kwa nini wakati huu basi aweze kuondoka Simba. Lakini kumbuka hata Ahmed Ally aliweza kuzungumzia kuhusiana na ishu ya Dejan, akasema kwamba ni ishu ya kawaida, mwisho wa siku mambo mengine yataendelea kama kawaida. Na hii basi ni wakati akimjibu Shaffih Dauda ambaye alikuwa ameandika katika mtandao wake na akioji basi kuhusiana na ile clip ambayo ilionekana Dejan Georgjevic akitaka kurushiana ngumi na Nelson Okwa, wote wakiwa ni wachezaji wa timu moja, lakini wakaonekana kuna mambo yanaenda ndivyo sivyo katika klabu hiyo, na akawataka wajitafakari na kujua namna gani basi wanaweza kuweka mambo sawa ndani ya klabu, akisema bado kuna mambo yanaonekana hayako sawa, na ikiwa klabu haitokaa chini na wachezaji na kuzungumza, basi kuna mambo pia hayataenda vizuri kama ambavyo yanatakiwa, jambo ambalo litazua taharuki ama sintofahamu ndani ya klabu ya Simba. Katika ile posti ama clip ambayo aliweza kuiposti Shaffih Dauda ikionyesha basi bifu ambalo lilionekana la waziwazi kati ya Dejan Georgjevic na Nelson Okwa, Shaffih Dauda alisema Simba kuna vitu havipo sawa, lakini ni zile zile stori za kuvalishana suti kwenye vumbi au kuifungia Bugatti engine ya bajaji, ila haibadili kuwa kuna mengi hayapo sawa. Tazama vyema clip hii, tazama namna Dejan na Okwa walivyotoshana nguvu. Haya tunayaona sisi uwanjani, vipi nyuma ya kamera iko sawa? Matokeo ya mpira wa miguu yanapatikana na mambo mengi sana. Matokeo ya mpira wa miguu ni mojawapo ya harmony na upendo baina ya wachezaji, na hii haina picha nzuri tena kwenye mchezo, tena mchezo tu wa kirafiki. Time will tell. Siku mbili zilizopita aliandika Shaffih Dauda, lakini Ahmed Ally akaja naye akamjibu kuhusiana na sakata hili akisema ni mambo ya kawaida kuyaona katika timu na kwa wachezaji. Sasa maoni yako unayatazama vipi taarifa ya klabu ya Simba kuhusiana na Dejan kuvunja mkataba ndiyo ambayo inasubiriwa? Wakati tuisubiri taarifa hii, je, una maoni gani? Unahisi ni sakata lile la bifu lililoonekana kati ya wachezaji hawa wawili ama kuna kingine nyuma ya pazia? Lakini je, Dejan akiondoka Simba ni kweli hakuwa na uwezo na kiwango cha kuichezea Simba ama inakuwaje? Huku pia taarifa zikihusisha kwamba hana maelewano mazuri na wachezaji wenzie, wakimbagua na wakikataa kumpa pasi katika michezo mbalimbali ambayo anaicheza. Maoni yako ni yapi? Share nasi komenti yako hapa. Usisahau kusubscribe channel hii. Endelea kutuandikia pia kuhusiana na taarifa zetu mbalimbali. Kumbuka hii ni JAhctive TV na sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.